Bana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Karibu katika Kijiwe Zengwe, kijiwe ambacho tunakutanisha mashabiki mbalimbali kuweza kupiga stories za hapa na pale. Utani pia utakuwepo, lakini vile vile gawa pamoja na kashata zikinywewa katika kijiwe hiko. Karibu sana, utakuwa nami Captain Fantastic na oza bora kabisa kuwahi kutokea. Ibrahim Kemia ndo jina langu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza. Ni follow na mimi nitakufollow back. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, Tambo za mashabiki.
Tukiwa moja kwa moja tumetia kambi leo maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam. Tumekuja kuongea na wadau katika Kijiwe Zengwe kama ilivyo ada ya Kijiwe Zengwe, na nilivyo mimi captain ambaye nitakuongozea kijiwe chako leo. Tunafahamu tarehe 12 ya mwezi wa 7 ni kitu gani ambacho kimetokea. Ni kumbukumbu mbaya sana kwa wanajangwani, lakini furaha kubwa sana ikienda Msimbazi kwa maana ya ushindi wa mabao 4-1 kwa mtani wao au tuseme mpinzani wao wa jadi kabisa Yanga Afrika. Ni kitu gani ambacho kijiwe kitaongea? Ni kitu gani ambacho watu watazungumza kijiweni? Ongozana nami Captain Fantastic na hoza bora kabisa kuwahi kutokea. Karibu. Tarehe 12 ya mwezi wa 7 2020 ni siku ambayo itabakia vichwani mwa mashabiki wa Yanga pamoja na Simba kwa kilichotokea wenyewe tunakifahamu kabisa. Mnyama Simba akiweza kumungurumisha mabao 4-1 mtani wake Yanga Afrika mwananchi. Ni kitu gani ambacho kimetokea katika uwanja? Ni kitu gani ambacho mashabiki wa Yanga wamejisikia? Leo tutazungumza hapa katika Kijiwe Zengwe, kijiwe ambacho kinakutanisha mashabiki wote wa Simba pamoja na Yanga. Tupo karibu kabisa na ofisi za TFF kwa maana ya shirikisho la soka nchini Tanzania, maeneo ya Karume, kijiwe maarufu kabisa cha kahawa. Pita katika ukurasa wetu wa kijamii hapa namaanisha Instagram pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini pita katika ukurasa wetu wa YouTube tunatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa. Leo tuko na mashabiki wa Simba na Yanga. Tunaanza na shabiki wa Yanga au tuanze na mashabiki wa Simba? Tuanze na shabiki wa Simba au Yanga? Anza na shabiki wa Simba ambaye tarehe 12 ameweza kupata matokeo. Shabiki wa Simba moja kwa moja naungana pamoja nawe. Ilionekana kama ulipania vile kwa mechi mbili zilizopita za ligi. Mechi ya FA ukaamua sasa uvunje ukimya, uweze kumjibu mtani wako Yanga Afrika. Ni kitu gani ambacho ulizamilia kwenda kukifanya katika uwanja wa Taifa na hatimaye ukakifanya?
Hapana, sikupania, ila nilijipanga vizuri. Kama unavyofahamu, Simba ni timu bora mpaka sasa hivi ndio bingwa wa ligi kuu, ambao ni timu ambayo tayari katika ligi kuu ndio yenye wachezaji wazuri na wachezaji ambao wameandaliwa kisaikolojia, ambao wako safi. Hata ukimchambua mchezaji mmoja mmoja kati ya Simba na Yanga utaona tofauti.
Tofauti gani?
Hata kiuwezo. Nadhani umemwona Chama alivyokuwa anachambua ngome ya Yanga. Umemwona Deo Kanda. Umeona John Bocco alivyokuwa anafanya anavyotaka. Umeona Kennedy Juma alivyokuwa anamedhibiti ngome. Yanga hawana pa kupurukuta. Yanga anamtegemea mchezaji mmoja.
Mchezaji gani?
Morrison.
Kwani Morrison jana si alitoka nje ya uwanja kabisa?
Alitoka, ni mchezaji ambaye alivyotoka ndo basi ikawa hamna kitu tena. Simba itegemee mchezaji mmoja.
Bwana, huyo ni shabiki wa Simba na umesikia ngenga zake, umesikia zengwe lake akizungumzia Simba Sports Club. Tuhamie kwa Yanga Afrika. Majibu gani ambao wanajibu kwa Simba Sports Club kwa kupokea kipigo katika uwanja wa Taifa tarehe 12 ya mwezi wa 7? Pole sana mzee.
Tushapoa ndo game ilivyo. Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda na kuna kufungwa. Kwa hiyo sisi tumekubali, tumepokea mapokeo yale, lakini tumeumia sana. Lakini haina jinsi kwamba ishatokea.
Bernard Morrison ni mchezaji ambaye alikuwa anataja sana, ni mchezaji ambaye alionekana atakuwa tegemezi kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga kwa mkuki, lakini tuliona baada ya kutolewa akatoka nje moja kwa moja akachukua begi yake. Alielekea wapi ukiwa kama shabiki wa Yanga na mnazi wa Yanga?
Alipoelekea sisi hatuwezi kujua, isipokuwa kwamba ni mchezaji ambaye hana nidhamu, ni mchezaji ambaye hana kipaji kizuri, lakini hajielewi anafanya kitu gani. Kwa hiyo sisi kama watu wa Yanga tumehuzunika sana na kitendo kile. Unaona, kwa hiyo tunaachia uongozi kwamba wao watamfanyaje, wao jukumu lao, sio sisi tena mashabiki. Tutamfikiria nini kwa Morrison tumfanye? Hatuwezi.
Tuko katika kijiwe cha kahawa, wenyewe wanaita sanitizer. Sasa sijajua sanitizer na kahawa inaingiliana vipi. Mzee wangu hapa alisema sanitizer. Sanitizer ni nini?
Sanitizer ni kinywaji tu kama tunavyotuona tunavyokunywa kahawa. Hayo ni majina tu ya mitaani.
Sanitizer.
Sanitizer.
Bwana, kama unavyofahamu kabisa hapa tuko katika kijiwe cha Karume, kijiwe kabisa, kijiwe maarufu cha kahawa. Tutapiga story mbalimbali na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Lakini kwa sasa hivi hapa niende kwa shabiki wa Yanga ambaye anaonekana kama mechi ilimuuma sana hivi, na jana bila shaka alikuwa uwanjani. Katika historia yako ya soka kuweza kuishangilia Yanga, ushaikutana na kipigo kama hichi kutoka kwa watani wako?
Kwanza kwa jina naitwa Fadhili Ramadhani Mtili, ni mshabiki wa Yanga Afrika tawi la Karume. Kwa kweli si kama wananchi tumeumia sana na hichi kipigo. Tulishawahi kupigwa goli 5-0, lakini ilikuwa ni mwaka 2012, lakini tena imejirudia. Lakini sasa mimi kama mshabiki wa Yanga, mimi kwangu na mambo yangu matatu. Kwanza kabisa mimi nitampa lawama mwalimu wetu kocha Luc Eymael. Baada ya half time timu ilikuwa iko nyuma sana kiuwezo, angeweza kufanya sabu mapema na tukawa tuko vizuri, lakini mwalimu alichelewa sana kufanya sabu. Wachezaji ambao walikuwa hawako fit, mtu kama Niyonzima, Shishimbi hawakuwa katika ubora wao. Angefanyia sabu mapema sana pale namba 6 ukamweka hata Makame, Dita angeza kule pembeni, kwa kweli kidogo tungepata afueni, lakini na mwalimu kwa kweli akutufanyia, yani atufanyia fair. Na lawama ya pili mimi nitampekea yule mwamuzi wa katikati. Kwa kweli mwamuzi wa kati zile bato za 50-50 nyingi, yani alikuwa wakigongana anapiga filimbi upande wa Yanga Afrika, lakini upande wa Simba alikuwa apigi filimbi, ikapelekea mpaka tupata kadi 4 za njano kwa ajili ya panic ile game. Kwa ni kama vile game ya maelekezo, tunaambiwa kwamba kama Namungo wakicheza na Simba kwa hiyo itakuwa rahisi. Kwa sisi kama Yanga Afrika tumekubali kwamba tumefungwa, sawa, ni mpira, lakini next tutajipanga kuona mwakani tunafanyaje.
Bwana anasema mwakani watajipanga waone jinsi gani ambavyo itakavyokuwa, lakini tuko na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Mashabiki wa Simba wanaonekana na furaha kubwa sana. Mashabiki wa Yanga ni kama wamenyong'onyea na matokeo haya, lakini yote kwa yote tunasema kwamba mpira ni dakika 90 na mpira una matokeo ya kikatili sana. Tuende kwa shabiki wa Simba tuone ni kitu gani ambacho anazungumza. Moja kwa moja napeleka maiki kwa shabiki wa Simba, yeye aweze kutuambia ni kitu gani ambacho walifanya ili kuweza kuwafunga Yanga Afrika. Moja kwa moja aweze kujimambafai. Karibu.
Asante. Siku zote duniani mechi ina mambo matatu: kushinda, sare au kufungwa. Jambo gumu sana kukubali kufungwa, kwa sababu hata unapotongoza lengo kubaliwe. Ukikataliwa huwezi kutoa sifa za mwanamke, ila kukubaliwa sifa unaweza ukazitoa. Sasa ndugu zetu walisahau, si tulifungwa goli moja, yalizungumzwa mengi sana, lakini tukajua utu uzima na mambo mengi na kutafuta kuna mambo mengi. Unapodondosha lako pajui, ile unapokota muzako unapajua na unahadisia nilikota 2000 hapa, lakini ulipodondosha yeye pajui huwezi kuhadisia. Kwa hiyo kukumbuka maumivu siku zote hapo kila mwanadamu, ila kuikumbuka furaha ni vigumu kwa mwanadamu.
Ila wewe unaonekana kama mechi uliipania sana hivi, yani kwamba leo lazima akanitambue huyu. Ulijengwa na hisia gani kusema kwamba hapa leo lazima akanitambue mwananchi?
Tulichojenga sisi heshima, kwa sababu kwanza tulishashinda tiketi ya klabu bingwa. Hii ni kujenga heshima.
Lakini wanasema kwamba kulikuwa na makando kando, sijui mwamuzi wa kati alionekana 50-50 alikuwa anapendelea Simba. Wewe ulionaje game hiyo, mlipendelewa au mlifunga magoli 4 kwa haki?
Hapana, naoje kule kule kwamba kukubali maumivu vigumu, hata msiba ukitokea kila mtu atatoa sababu, marehemu akumaliza dozi, akusikiliza maelekezo ya daktari, lakini akipona marehemu atajui kama au mgonjwa ambiwi kama alitekeleza masharti. Kwa msiba siku zote ndugu yake kilio.
Bwana, unamsikia shabiki wa Simba akiwa na jinadi anasema kwamba ukifa siku zote unaweza ukaambiwa kwamba marehemu hajamaliza dozi, mara huyu sijui alikuwa anadaiwa. Ushindi wa Simba dhidi ya Yanga, Yanga inaonekana kama wanaubeza sana, lakini Simba wenyewe wanasema kwamba ule ushindi Ulikuwa na ushindi wa kishindo, lakini vile vile walionekana kama wanataka wamuonyeshe mkubwa mwenzao kwamba wewe tiketi ya kwenda kimataifa tunayo sisi, ukitaka ichukue. Tunaenda moja kwa moja kwa shabiki wa Yanga atuambie. Bwana, bila shaka ni shabiki wa Yanga.
Sana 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 mkubwa.
Matokeo ya mechi ya Simba na Yanga uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ulionekana kuwa mbabe kwa mechi mbili zilizopita, ukitoka kwenye comeback na vile vile mkuki wa sumu wa Bernard Morrison ukienda kuangamiza Simba. Lakini kwa mechi ya tarehe 12 umeonekana ni dhaifu. Kipi ambacho kimekufanya wewe uwe dhaifu na kupokea mabao 4-1 dhidi ya mnyama Simba?
Hapana, kwanza neno udhaifu uliondoe. Unajua timu kama timu unapoingia uwanjani umejipanga. Sema game plan ya mwalimu wetu haikutulia. Tumekuwa tukishuhudia siku nyingi mechi zetu za Yanga inapochezwa nje ndani. Tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wanakuwa wapo katika kikosi. Lakini tunashangaa kuanzisha baadhi ya wachezaji ambao tayari walikuwa na injury siku nyingi. Kwa hali ya kawaida inakuwa ni ngumu kuperform kimchezo. Ukimchukua Shishimbi ameanza kucheza tangu tumecheza mechi ya mwisho na Mungo. Shishimbi ndo alipoishia kucheza pale. Tangu corona tuko season. Sasa mechi ya jana ambayo ni mechi ngumu kabisa kuliko zingine, ikabidi Shishimbi aanzishwe. Alafu Morrison bado tulikuwa na Mizengwe naye katika program, Mizengwe haikuisha, tukamwanzisha kwa sababu tu ya ubora wake alionao, alituaminisha hivyo. Ukija kwa Jafari pia alikuwa majeruhi, Niyonzima kwenda kuumia mechi ya biashara, lakini ilibidi tuwapange. Sasa hatujui mwalimu alipangiwa kikosi au alipanga yeye kama yeye.
Mfano kama TFF wanatangaza sasa hivi kwamba ile mechi irudiwe tena Jumapili ijayo, una hakika unaweza kumfunga mnyama Simba?
Naamini kwamba watu watakuwa wamekwenda kujirekebisha wapi walikosea na wapi wafanye nini. Naamini kabisa mchezo utachezwa kama kawaida kwa sababu hizi ni mechi.
Wewe una hakika utamfunga mnyama Simba?
Uhakika upo wa kumfunga, sema kile kile kilichopo.
Kwa kikosi kipi sasa?
Maana tumemfunga Simba na kikosi kile kile na ubora wake ule ule, ila sasa Simba walikuja kwa kuipania game kwa sababu nini? Wao wamejichukulia kama wao ni bora, lakini kwa nini wanafungwa na timu ambayo sio bora? Kwa walikaa wakajiuliza. Tukimnukuu msemaji wao kama Manara alisema tumejipanga nje ndani. Sawa, nje ndani, kwa sababu mambo ya nje ndani mambo mengine.
Ndani.
Kwa sasa mechi game imechezwa nje ndani ya uwanja.
Ndani. Bwana, huyo ni shabiki wa Yanga akisema kwamba Simba walijipanga nje ndani, ila nadhani hata Yanga wenyewe walikuwa na muda wa kujipanga nje ndani, ila sijui walikuwa wapi. Hiki ni Kijiwe Zengwe, kijiwe ambacho zengwe zote, nongwa zote zinasemwa ndani ya kijiwe.
Kwanza kwa jina naitwa Swale SF, ni mwanachama wa Yanga African Sports Club tawi la Umoja. Siku zote tunasema sisi wana Yanga, bila makando kando Yanga hafungwi. Haya ni makando kando ya TFF. Haiwezekani achaguliwe kocha refa atakayechezesha mechi alafu bado siku moja mpira siku ya mechi unambadilisha kocha mwingine. Kwa hiyo haya ni makando kando ya TFF. Bila makando kando ya TFF Yanga haiwezi kufungwa na Simba. Tumepata kipigo cha goli 4 kwa sababu ya makando kando ya TFF. Haiwezekani umeshapanga refa kuchezesha mechi, imebakia siku moja mpira unatubadilishia kocha. Kwa hiyo haya ni makando kando ya TFF, unatubadilishia refa. Kwa hiyo refa alobadilishwa kabla ya mechi, haya ni makando kando, inaonekana hii ni mipango yao ya
Kwa hiyo kuna goli hata moja labda lilifungwa refa kalikataa,
Hatuzungumzii magoli kufungwa kwa sababu wewe mwenyewe kama mpira umeuona, umeona jinsi refa alikuwa anachezesha makando kando. Bila makando kando Yanga afungwi na Simba. Simba ni mwembe wetu wa uani.
kwamba mwembe wa uani, yani inakuwaje mwembe wa uani?
Mwembe wa uani tunachumaga matunda wakati wote tunapotaka. Hata kirikodi wewe unajua tumemfunga mara 147. Sisi ndio mabingwa wa kihistoria nchi hii. Tumempita magoli mpaka idadi ya kumfunga. Sasa nani mbabe kati ya mwenzake? Sisi ndio wababe wa Simba miaka yote. Bila makando kando Simba hatufungi.
Bwana, kama unavyomsikia hapo shabiki wa Yanga akisema kwamba bila makandokando mnyama Simba anapoteana katika uwanja wa Taifa. Sasa kwa mechi iliyopita sidhani au sijui kama kulikuwa na makandokando kama anavyosema ndugu yangu hapa, lakini yote kwa yote yeye ndo mwenye hisia, yeye ndo shabiki, yeye ndo anayeumia, yeye ndo anapata furaha. Na tumalizie kwa shabiki wa Simba ambaye yeye atatuambia ni kitu gani ambacho walifanya kwa Yanga Afrika mwananchi. Inaonekana ni kipigo cha kikatili sana mzee.
Ndio, kama ulivyotangulia wenzangu. Sisi kama sisi kwetu ni mpira tu na wala sio vita. Siku zote ukija kwetu mpira, ukija na vita Basi sisi tutakuacha upigane vita, tutakupa ushindi katika hilo. Lakini ukija kimpira ndo kama kile kilichoonekana. Na ndo
kwamba mmewakazia wasiende kimataifa.
sio tumewakazia, ni uwezo kama uwezo, kwa sababu kilichofanyika kila mtu amekiona. Simba siku zote wao ni watu wa mpira. Ukija kimpira utapigiwa mpira. Kwa wakaulize kaka zao wale wa Ulaya, kilichofanyika wamekiona pale. Walikuwa wanataka tuungane sijui timu 8 sijui 9 sijui walipokuja wale wazungu. Sisi kilichofanyika kilikuwa nini? Nadhani wote mnakumbuka. Tukamwambia tulieni. Sisi tukatengeneza mazingira, tukaenda pale uwanjani. Kilichofanyika kila mtu alikiona. Kwa hiyo walichotuwini game iliyopita, walituchezea mpira wa kiuni wachezaji wetu, kwa sababu sisi ni professional, hawakuwa tayari katika lile. Kweli awamu hii waamuzi 6 wamekuja pale, kilichotokea kila mtu kalizika.
Bwana, kilichotokea kila mtu kalizika. Hayo ni maneno kutoka kwa shabiki wa Simba akijimwambafai hivyo. Hiki ni Kijiwe Zengwe, tuko Karume, karibu kabisa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Tukiweza kupiga story ndani ya Kijiwe Zengwe. Wakati huu sasa tuende tukamsikilize Kennedy Moses katika Kweli za Soka.
Ni tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 1994, nchi ya Ureno ilipata bahati ya ujio wa fundi wa mpira wa miguu. Kiitaliano unaweza kumuita the footballer Idraulico, lakini watu wa mpira ukiita maestro unaeleweka kwa urahisi kabisa. Januari mwaka 2020, Bruno alijiunga na mashetani wa jiji la Manchester. Tangu afike hapo, maestro huyo amefanya mambo mengi makubwa, ikiwemo kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwenye ligi hiyo. Bruno ameshinda tuzo hiyo ikiwa ni mara mbili mfululizo. Alishinda mwezi wa pili na mwezi wa sita ligi iliporejea baada ya mapumziko ya lazima kupisha janga la ugonjwa wa korona. Wachezaji wengine ambao wamewahi chukua tuzo hiyo ya mchezaji bora mara mbili mfululizo ni Mo Salah, Jamie Vardy, Harry Kane, Cristiano Ronaldo, Dennis Bergkamp pamoja na Robbie Fowler. Fernandes ni mchezaji wa pili kutoka kwenye klabu ya Manchester United kushinda tuzo hiyo mara mbili mfululizo. Hii ni mara baada ya rekodi hiyo kuwekwa katika klabu hiyo na kapteni wake wa timu ya taifa ya Ureno ambaye alifanya hivyo mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Hii ilikuwa ni mwaka 2006 mara baada ya kujiunga na klabu ya Manchester United. Hapa namzungumzia Cristiano Ronaldo. Aidha, Bruno ameshinda tuzo ya goli bora la mwezi wa sita katika ligi kuu ya England ambalo amefunga dhidi ya Brighton Albion. Hii ilikuwa ni tarehe 30 Juni. Bila kusahau, Bruno amecheza mechi 10 na kuhusika kwenye magoli 13, kwa maana amefunga magoli 7 na pasi za mabao 6 na jumla yake kuwa 13. Huyo ni Bruno Miguel Fernandes, nyota wa Kireno mwenye utawala wa mashetani wa jiji la Manchester. Mimi ni Kenneth Moses, hizi ni kweli za soka.
Unaniandalia nini hani?
Salad. Karibu. Umeonaje?
Tamu.
Tamu sana.
Umeweka nini?
Bantu spices. Hapa kuna pilipili manga, lakini pia nimeweka hii chumvi ya mawe. Hivi vyote ni vizuri sana na zinasaidia sana kwenye miili yetu. Lakini pia kama unavyoweza kuona, ina mashine maalum kwa ajili ya kusagia.
Hakutakuwa na haja tena ya kutwanga.
Abantu Spices.
Abantu Spices.
Na tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Kabla ya mapumziko ulipata kumsikia Kennedy Moses kwenye Kweli za Soka. Na wakati huu ni tunaenda katika benchi la ufundi. Unajua kwenye benchi la ufundi leo tuko na nani? Ni wakati wako sasa kuweza kutegea macho yako na kuweza kumjua nani ambaye tuko naye katika benchi la ufundi. Uko nami Captain Fantastic na uza bora kabisa kuwahi kutokea Ibrahim Kemia. Twenzetu kwenye benchi la ufundi.
Yes, hili ni benchi la ufundi, na katika benchi la ufundi leo tupo na mashabiki vindakindaki wa klabu ya Yanga.
Jimmy Kindoki pamoja na mzee wa Utopolo. Wanazungumzia maumivu na shida wanazopitia hasa mara baada ya kichapo cha mabao 4-1 kutoka kwa mahasimu wao wakubwa Simba Sports Club.
Mimi sijaipenda Yanga kwa kubahatisha. Nimeipenda Yanga nikiwa na sababu nyingi sana. Ukija kwenye familia yetu sisi, ukiwa Yanga ndio unaonekana sehemu ya familia, ukiwa Simba unaonekana kama ni mvamiaji tu kwenye familia. Sisi klabu ya Yanga, mashabiki na wanachama wa Yanga, sisi tunaipenda Yanga kweli kweli, hatuigizi. Sisi tunaonesha mapenzi yetu ya dhati nje. Ndio maana wenzetu wanashangaa kuona mbona hawa mashabiki wa Yanga kwanza wanafahamika sana, unaona, alafu waonekana kabisa wanaipenda klabu yao ile kindakindaki. Ni kweli, kwa sababu sisi hatujifichi, tunaonesha mapenzi yetu wazi. Na nyie kama mnataka, tengenezeni hayo mazingira. Msimu ujao, yule mtu ambaye unahisi labda yeye ndo alikuwa anajimilikisha timu zote za kuzizungumzia, anakwenda kunyamaza. Haji Manara anakwenda kunyamaza msimu ujao. Tutakapokutana kwenye ngao ya jamii, tutakapowafunga, na tabia ya kukimbia kwenye nchi, atakimbia, atakaa, atatafakari, ataamini Yanga tumebahatisha. Tutakutana naye kwenye ligi, tutamtandika. Tutakutana naye tena raundi ya pili, tutamtandika. Ndio tunakwenda kumstaafisha msimu ujao. Tunakwenda kumnyamazisha kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo.
Kwa kweli kusema ukweli sio mimi tu, hata mashabiki wenzangu kwa kweli tuliumia sana. Mimi ninavyokueleza mpaka sasa hivi nyumbani tangia tulivyofungwa ile mechi, sasa hivi mimi nakwenda kwa dadangu Pugu kukaa, kwa sababu niliahidi vitu vingi kama hivyo, nilisema nitahama, na kweli pale nyumbani watu wanakuja wanasema bwana huyu jamaa yuko, maana wanamkutaga mke wangu pale, tunamtaka mzee wa utopolo, alisema tahama, na kama bado yupo hapa sisi tunataka tumhamishe kinguvu. Kwa kweli nyumbani mimi nakwenda kwa kunyata, lakini yale ni matokeo tu ya mpira yametokea, kwa hiyo tuyasahau, tuweke nyuma ya kichogo, tuangalie masuala mengine yatakayofuata, lakini matokeo ya majuzi kati hapa yametuumiza kusema ukweli. Morrison na Yanga nani mkubwa? Yanga imezaliwa 35. Morrison hapa na miezi sijui 6 sijui 7. Kwa nini mng'ang'anie? Yanga ni kubwa kuliko mchezaji. Leo hii mchezaji anavimba, anaonekana yeye ni mkubwa kuliko Yanga. Kwa hiyo ni lazima kuletea filigisu kama unamlazimisha. Sasa na mtu anasema kwamba mimi kwenye nyumba yangu sikutaki. Wewe bado unamng'ang'ania, unasema lazima nikae. Sasa ukimweka kwenye nyumba ambayo yeye anasema yeye nyumba yake hataki kukaa, ndo yale atayafanya nayo utaka. Ukimwambia fagia hataki. Ukimwambia piga deki hataki. Sasa mtu kama wewe wa nini? Mwache aende, kwani lazima? Yule bwana nilichomwangalia na tamaa ya fedha. Sasa wamwache aende anakoona yeye kuna pesa.
Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Tulipopigwa goli 4, kiukweli mimi niliumia sana. Umeona eh? Niliumia sana. Yaani hata hapo ukiniona unaona kabisa huyu mtu hata kilo 2 au 3 zitakuwa zimepungua kwa sababu ya maumivu. Sikutarajia kama wangeweza kutufunga, lakini vile sikutarajia kama wangeweza kutufunga goli 4. Simba wangepigwa zile goli 4, basi leo tungesikia misiba huko mitaani kwetu. Waswahili wanasema muda mwingine iruhusu mvua inyeshe kwenye nyumba yako ili uweze kujua paa yako inavuja wapi. Kwa hiyo sisi mvua imenyesha, tumeshajua paa inavuja wapi. Tunakwenda kufanya marekebisho. Nina imani kwa sababu tunaenda kukutana nao kwenye ngao ya jamii, basi na sisi ndio sehemu yetu ya kulipiza kisasi, kwa sababu hapo Yanga itakuwa imeshafanya usajili mkubwa wa kufa mtu, Simba hapo ndo anakuwa hatoki. Ndio mimi sasa hivi nawasikiza watu wa Simba, naambia nyie endeleeni kuchonga. Nyie chongeni tu, lakini mjue na sisi tunakaa tunajipanga. Hatuwezi, wao wamekataa kufungwa mara mbili na sisi hatuwezi kufungwa mara mbili. Tutawashona kama walivyotushona sisi. Simba wametufunga goli 4, lakini mimi nawaambia, yani nawaambia na nawahakikishia kwenye klabu bingwa, yani sisi tumesha hapa, tumeshakubaliana kwenye klabu bingwa lazima Simba atoke mechi ya kwanza tu anapigwa ngumi jiwe nje. Yani mechi ya kwanza tu anapigwa goli nyingi nje. Tutafanyaje? Sisi ndo tunajua.
Na tumetoka katika benchi la ufundi na hivi sasa moja kwa moja tunaenda katika hata asielewi. Niko na ndugu yangu hapa. Hivi kuoga ni usafi?
Kuoga ni usafi.
Sasa kama kuoga ni usafi, kwa nini tunafua taulo?
Uchafu unatoka kwenye mwili.
Sasa tushaoga tayari.
Kuoga ni usafi. Ukishaoga usafi umeusafisha. Kwa hiyo sasa ukivaa taulo, taulo inanyonya uchafu na uchafu unabaki kwenye taulo.
Ila tushaoga tayari.
Ukishaoga tayari, ina maana ukishaoga tayari, ina maana pale ndio ushakuwa katika hali ya usafi.
Eh bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje bro?
Eh bwana, poa kabisa. Hivi kuoga ni usafi?
Yeah, of course kuoga ni usafi.
Sasa kama kuoga ni usafi, kwa nini tunafua taulo? Kwa nini taulo linachafuka?
Oh, mimi nafikiri labda baada ya kuoga pale kuna movement unakuwa unafanya. Kwa Kwa baada ya kufanya zile movement kidogo jasho inakuwa inatoka.
Sasa umetoka kuoga tu pale pale bafuni, umejifuta hapo hapo. Kwa nini tunafua taulo wakati tumetoka kuoga muda huo huo na hapo hapo muda huo tumejifuta?
Sinaoga leo kwa maana ninaoga na kesho pia. Kwa hiyo kuna movement hapa katikati zinakuwa zinachafua lile taulo.
Kuoga ni usafi ndio.
Sasa kama kuoga ni usafi, kwa nini taulo linachafuka?
Kwa kawaida taka za mwanadamu ndani ya mwili wake taka huaziishi.
Kwa hiyo tunaoga tu, tunajifurahisha.
Unatoa jasho pengine na kunuka tu.
Lakini taulo lazima ichafuke.
Lazima, kwa sababu taka lazima zitabaki tu yani.
Bwana, hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini taulo linachafuka baada ya kuoga, na tunajua kabisa kwamba kuoga ni usafi. Mnataka kuwasikiliza wadau katika Hata Sielewi. Na hii ndo hitimisho, tamati kabisa tunaweza kufunga katika kipindi chetu. Pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama adventure247tv, lakini vile vile pita katika kurasa zetu za YouTube, tutatambulika kama adventure247 Media. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa. Au ulikuwa nami Captain Fantastic na uzabora kabisa kuwahi kutokea. Ibrahim Kemia ndo jina langu, lakini vile vile pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama Mkemia_TZA. Mpaka wakati mwingine, bye bye.